Cha Mapinduzi kinawaelekeza wakuu wa mikoa wote nchi nzima, kuwaelekeza wakuu wa wilaya watoke maofisini na kwenda kukaa na wananchi kwenye maeneo yao kutatua kero zao. Tumebaini wanapokuja ofisini wananchi wanapangwa kwa upendeleo. Kuna wengine wananyimwa nafasi ya kumwona mkuu wa wilaya au mkurugenzi kwa sababu anaonekana hana kipato. Chama kinawataka muende kwa wananchi. Kama kila wiki una tarafa moja, nenda na timu yako. Ukifika pale leo, kama leo Jumanne, unaenda siku ya Jumatano. Leo siku nzima matangazo yanapita kwenye kata zote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Hai na mkurugenzi na watendaji wote watakuwa Bomang'ombe siku ya kesho kuanzia muda fulani hadi muda fulani. Wananchi wenye kero ya ardhi, wenye kero ya maji, kero yako yote njoo, na badala ya kubaki ofisini na kuwasubiri wananchi. Kwanza baadhi ya kero zingine tumesababisha watendaji sisi wenyewe, alafu tunawatwisha mzigo wa kuja njoo kesho, njoo kesho kutwa, bosi ametoka, faili lako hatulioni. Hapana, CCM ya Samia inawataka mtoke mwende mkakae na wananchi huko kwenye makazi yao. La mwisho, nimeona mabango hapa. Kilio kilio, Mheshimiwa Daktari Samia, Rais wa Muungano, mimi nimedhulumiwa haki zangu za msingi. Sasa mabango unaandika tatizo. Unajua hata ndoa nao ni haki ya msingi. Kero yangu mimi ni kuchafuliwa kibiashara na jina hili limepelekea mzee unakinga upande ule, unamkinga mwenzako kule. Bahasha haisomeki mzee, bahasha maana yake umeweka siri ndani. Ndio maana kuna mkuu wa wilaya hapa. Kushindwa kuendelea na biashara, nadaiwa milioni 13 na mbili jage nduguane. Hiyo kwanza umekosea sana kuandika Kiruga. Imekula kwako hiyo. Unajua ukiandika Kiruga hata ukipata msaada maana yake unapendelewa kwa ukabila, si ndio? Hiki chama hakina ukabila. Nimedhulumiwa shamba hekari 60. Naomba jambo moja. Uko na mama hapo? Naam? Okay, sawa. Sasa naomba mpe microphone mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya niambie, hao watu wa nchi wote walioko hapa unaona lini?
Ndio. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenezi taifa, kwa maelekezo yako, sio nawaona lini, nawaona leo. Baada ya mkutano huu, niwachukue hawa, niwape gari yangu, waje ofisini tuzungumze leo.
CCM oye!
Oye.
Haya, utaratibu mkuu wa wilaya anauweka, mnaenda kumalizana naye. Nawashukuru sana ndugu zangu. Ninaye
CCM oye! Pamoja na kero zilizoorodheshwa, naomba msikilize. Kuna kero zingine ambazo hamsemi, lakini yuko nisikilizeni, nisikilizeni. Pamoja na kero mlizoorodhesha, kuna kero ambazo mko nazo, na hizi zimeanza mwaka 1995. Watu wakaenda kubeba vikaratasi kwamba ni kadi za vyama vile. Wale ambao wameguswa Na maelekezo ya mwenezi wetu warudishe kadi hapa. Lakini kipekee tunaye aliyekuwa mke wa Agustino Lyatonga Mrema, ambao sisi watu wa Kilimanjaro tulifikiri anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kaguswa, kaamua kurejea nyumbani. Sasa aseme mwenyewe.
Asante sana mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenezi, asante. Mimi ni Doreen Agustine Mrema. Mimi ni Doreen Agustine Lyatonga Mrema ambaye ni mjane wa marehemu Agustino Lyatonga Mrema, na leo ninaomba rasmi kurudi nyumbani kama mwanachama na nitaendeleza mapambano kama ambavyo chama chetu kitakuwa kinavyotuelekeza. Asante mwenyekiti.
Tunaomba kadi.
Mheshimiwa Mwenezi, kwa heshima yako ninaomba kadi ya CCM, kadi ya wanachama, kadi ya wanawake na kadi zote ambazo naweza kuziendesha kwenye chama.
CCM oye!
Oye!
Karibu, tutakupa utaratibu na utapata kadi yako. Yeah. Asante sana. Nitachukua namba kwa mzee hapo. Asante sana. Haya, kuna bibi yangu moja siwezi kuondoka bila kumsikiliza. Naomba mpe bibi microphone. Baraka ziko kwa wazee, si ndio?